Sherehe, si ndio? Ya, ni sherehe kwa sababu bodi ya ligi kuu Tanzania inakwenda kukabidhi kombe na medali kwa Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa msimu huu wa 2020 2021. Mwalimu, zungumza kiufundi, maandalizi yalikuwaje kuelekea mchezo wa kesho ili sherehe iwe nzuri?
Kwanza tunamshukuru Mungu, maandalizi kwa kweli yanakwenda vizuri baada ya kumaliza mechi yetu na Azam. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi yetu ya mwisho ya kumaliza ligi na kuweza kukabidhiwa ubingwa. Nafikiri hakuna kitu kizuri kama kupata matokeo na kukabidhiwa ubingwa, na tumekuwa na bahati mbaya nafikiri kama misimu miwili, msimu mmoja uliopita baada ya msimu uliopita huu kupata ubingwa, lakini tukawa tumepoteza. Lakini tunafikiri kesho tunatarajiwa kupata matokeo ili kunogesha ubingwa wetu, lazima tupate matokeo na kuweza kukabidhiwa kikombe. Namungo wamekuwa nafikiri na bahati na sisi, msimu wa mwaka jana tuliweza kukabidhiwa kikombe mbele yao nyumbani kwao na kuweza kutoa suluhu, lakini leo wamekuja kwa Mkapa kesho. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji furaha kupata matokeo na kuweza kukabidhiwa kikombe chetu kesho.
Karibuni kwa maswali.
Coach bwana, sherehe watu wanataka waenjoy, wafurahie mchezo. Mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC, kocha Didi Gomes da Rosa alikiri kwamba timu haikucheza vizuri sana. Inawezekana juu ya mabadiliko ambayo yanafanywa squad rotation, kuna baadhi ya wachezaji hatuwaoni, kuna wachezaji tunawaona. Je, katika mchezo wa kesho, siku ya sherehe sasa, mashabiki wa Simba wategemea kuona wachezaji wao ambao wamezoea kuwaona mara kwa mara kwenye kikosi?
Ni kweli mchezo uliopita haukuwa mzuri sana, hasa kipindi cha kwanza, ni kwa sababu kweli uingizi wale wachezaji wengi walikuwa hawachezechezi. Nafikiri tumesema kesho ni sherehe, kesho ni sherehe na tunataka tushinde. Kwa hiyo kiukweli tunaingia na mziki wote kuhakikisha lazima tunapata matokeo. Hatutamwacha mtu kesho. Tunaingia Simba ambayo iliyozoeleka kucheza katika mashindano yote ya kimataifa na mechi kubwa kubwa. Kwa hiyo kesho tunaingia Simba full mziki na hatutamwacha mtu yote katika game ya kesho.
Katika kikao kilichopita uliwataja baadhi ya wachezaji ambao wangekosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Labda kuelekea mchezo wa kesho ambao si mchezo tu, pia kuna tukio kubwa, kuna wachezaji wote hawataonekana kabisa uwanjani.
Wachezaji hawataonekana kabisa uwanjani ni mchezaji Jonas Mkude ambaye matatizo yake kama siku zote anavyosema yanaeleweka, lakini mchezaji Ibrahim Ajibu bado hajakuwepo na sisi, ila mchezaji Bernard Morrison.